Ya Katiba na Sheria kwa kuchambua mswada huu kama tulivyosema na kutoa maoni mengi mbalimbali. Na kama kamati yenyewe ilivyokiri katika taarifa yake iliyowasilishwa hapa bungeni, mambo mengi ambayo waliyapendekeza na kuishauri serikali yamechukuliwa na yamefanyiwa kazi na yako katika jedwali la marekebisho lililoletwa na serikali. Na kwa hivyo hata kwa hoja nyingi zilizotolewa na waheshimiwa wabunge hapa, kwa kweli wakiangalia jedwali la marekebisho la serikali limeshazichukua tayari. Lakini bado tunaendelea kuwashukuru wachangiaji. Baadhi ya michango yao imejielekeza katika kupendekeza mambo ambayo yataboresha zaidi sheria hii hata itakapoanza kutumika. Hizi sheria mbalimbali zilizoko kwenye mswada huu zitakapoanza kutumika. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyofahamu, sheria ni kitu kinachoishi, na kwa hiyo tutaanza kuzitumia sheria hizi, na kadri tutakavyokuwa tunazitumia tutakuwa tunaona kama yako mahitaji mengine ya kufanya marekebisho au maboresho, na siku zote tutakuwa tunaweza kuyaleta hapa bungeni kwa ajili ya kuziboresha. Tumepata wachangiaji kadhaa waliochangia kwa mdomo, lakini pia wapo wachangiaji waliochangia kwa maandishi, na kama nilivyosema, hoja nyingi kwa kweli zimeshajibiwa tayari kwenye ile jedwali la marekebisho, lakini ziko hoja chache ambazo ningependa kwa haraka haraka kuzipitia na kuzitolea maelezo. Kwenye sheria ya Electronic and Postal Communications Act kumetolewa michango kadhaa. Mheshimiwa Profesa Magembe amezungumzia juu ya mtu kuingilia laini namba ya simu ya mtu mwingine na kujifanya ni huyo mtu mwingine. Nilipenda kutoa majibu hapa kwamba ziko adhabu kadhaa ambazo zimetolewa kwenye sheria hiyo na zitadhibiti swala hili, lakini ikionekana bado kuna mianya inayoweza kutumiwa na hawa wahalifu, kama nilivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria tutaileta tena bungeni kwa ajili ya kuziba mianya hiyo. Kulikuwa pia na swala la miamala kwenye mitandao. Wakati mwingine miamala haiendi inavyotakiwa kuwa, muda wa maongezi na kadhalika. Basi nitaka kusema tu kwamba iko mitambo ya kudhibiti masuala hayo, lakini hata mamlaka za serikali kama TRA zinafuatilia kwa mfano masuala ya miamala, kwa sababu ziko kodi pia za kulipwa huko. Lakini kama ikionekana bado kwa sheria ilivyo bado kuna changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tulivyosema, serikali iko tayari kuileta tena bungeni hapa na kufanya marekebisho. Jambo jingine lililojitokeza ambalo ni kubwa kidogo, kumtoza faini mtu anayetumia laini ambayo haijasajiliwa, na kwa nini faini isitozwe kampuni? Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria inaweka wajibu kwa mtumiaji na kwa kampuni. Kwa kila mmoja ana wajibu wake. Mtumiaji ana wajibu wake, kampuni ina wajibu wake, na hata adhabu zimepangwa hivyo hivyo, na lengo ni kwamba pasipatikane mtu akatafuta excuse na kusema mimi nilikuwa sijui, kwa sababu kama anatumia line anategemea atumie line yake kuwasiliana. Sasa kama anatumia line ya mtu mwingine ajiridhishe kwamba ile line imesajiliwa. Kwa hiyo tumeweka hivyo ili kusudi tusipate mwanya wa watu kukwepa wajibu. Lakini yako mapendekezo mengi ya kuboresha sheria, kama nilivyosema tutayachukua kwenye marekebisho ya baadaye. Kwenye sheria ya Firearms and Ammunition Control sikusikia hoja kubwa. Kwenye sheria ya National Arts Council, hii ni baraza la sanaa, kumekuwa na pendekezo kwamba nadhani sheria hii inapaswa ifutwe tu na kuandikwa upya. Napenda tu kumjibu Mheshimiwa Profesa Magembe kwamba kama tunavyosema sheria inaishi, na kwa hiyo hata hizi hatua tulizochukua kwa sasa hivi nadhani za kupongezwa, na kama bado kutaonekana kwamba kuna mahitaji mengine, hakuna jambo litakalotuzuia kuja kuifanyia tena marekebisho sheria hiyo. Kwenye sheria ya National Examination Council of Tanzania kulikuwa na michango ya maandishi kutoka kwa Mheshimiwa Anatropia na Mheshimiwa Lucia. Inahusu kuingiza wasiohusika na taaluma Nadhani ya mambo hayo ya elimu au mitihani kuingia kwenye baraza, kwa mfano RAS, DAS, RPC au OCD. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika masuala ya mitihani si masuala tu ya taaluma yanayohusika, lakini pia kuna masuala ya utawala, kutoa zile logistics za kusafirisha mitihani, na kuna masuala ya usalama kuhakikisha kwamba mitihani haibiwi wala haivuji. Kwa hiyo hawa wanaoingia wanaingia kwa sababu ya hayo majukumu mengine, majukumu ya kiutawala na majukumu ya kiusalama. Na kwa Mheshimiwa Lucia alikuwa na maswali kadhaa yanayohitaji ufafanuzi. Ni maswali mengi kidogo, sitaweza kuyasoma yote hapa, lakini naomba tu nimweleze kwamba hii ni sheria. Baada ya sheria kuna kanuni, taratibu na miongozo inatungwa, na hiyo mara nyingi huwa inatoa ufafanuzi kwenye utekelezaji wa sheria hiyo. Kwenye sheria ya National Security Council Act, Mheshimiwa Ali Saleh aliibua hoja, na hii ni hoja ya kikatiba kwamba ni kweli katiba ya Zanzibar inatambua uwepo wa makamu wa pili wa rais, lakini katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa ibara ya 105 inamtamka waziri kiongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliwahi kutoa ufafanuzi kidogo kwenye swali hili. Nikasema kimsingi ni lazima tusome pia ibara ya 102 ibara ndogo ya pili ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatambua uwepo wa katiba ya Zanzibar. Na nikasema huu ndio msingi wa hoja. Sasa kama yako mabadiliko kwenye katiba ya Zanzibar na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitambua katiba ya Zanzibar, kimsingi hapo hakuna mgongano. Na hata kama kuna mgongano wa kitafsiri, tulisema tunatumia ule msingi mkubwa kabisa wa kutatua mgongano wa tafsiri ya katiba, harmonization. Kwa hiyo hapa hatuwezi tukasema tusubiri tena mpaka hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibadilishwe, kwa sababu ni mchakato mrefu. Katiba haibadilishwi kama sheria inayotungwa na Bunge. Kinachofanyika ikitokea hali kama hiyo ni harmonization. Na kwa hiyo hapa kinachofanyika ni hicho, ni harmonization. Na kwa hiyo hakuna mgongano wowote. Kimsingi katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaitambua katiba ya Zanzibar. Kwenye sheria hizi zingine mbili, weights and measures, hapakuwa na hoja nyingi, na kwenye sheria ya wildlife conservation tumepokea michango na mawazo mbalimbali, lakini kama nilivyosema, sehemu kubwa ya masuala haya tulikuwa tayari tumeshafanyia kazi kwenye jedwali la mabadiliko lililoletwa na serikali. Lakini pia kama yako mambo mengine ya kuboresha, kama nilivyosema, nafasi bado zipo. Tutaangalia tunaitekelezaje sheria hii, tunapata matokeo gani, na basi mwisho wa siku kama liko jambo ambalo linahitaji kufanyiwa marekebisho, hatutasita kulileta tena bungeni kwa ajili ya kufanya marekebisho. Lakini kwa sasa hivi tujaribu kuona haya marekebisho yatatupeleka na kutufikisha wapi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuhitimisha kwa kusema kuwa nawashukuru sana waheshimiwa wabunge kwa michango yao mizuri. Tumepokea maoni mazuri ambayo yamelenga kuboresha mswada huu, lakini pamoja na masharti mengine ya sheria mama, na kwamba kila wakati kwa kuwa sheria ni kitu kinachoishi, yatakapohitajika mahitaji ya kufanya marekebisho tena hatutasita kuyaleta bungeni. Kwa maelezo hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tena kutoa hoja.